Hallelujah, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini mko wazima, mko salama, mko na afya ya mwili. Hata kama mnapitia mambo magumu, msichoke, msichoke kuomba. Ndio maana maandiko ya Mungu inasema tuombe bila kukoma. Na tuombe bila kupungukiwa. Usipungukiwe na imani, ni kwa sababu umeomba kitu haujafaulu, umeomba kitu haujapata. Hata katika darasani kuna wakati unapatiwa mitihani na mwalimu na huwezi pita zote, kuna zingine unapata, zingine unaanguka. Kwa hivyo chochote unapata wewe tosheka. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu inafanyika na sababu. Ngojea Mungu akupatie wakati wake. Usikimbilie maneno na pia usibebe mizigo, patia Mungu akubebe. Na pia usijipiganie, wacha Mungu akupiganie. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifunze kukuwa na hekima. Jina la Mungu liinuliwe. Na tujifunze kushukuru kwa kubwa, kwa ndogo tushukuru. Tukipata, tukikosa tushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutasoma katika kitabu cha Mathayo 21 mlango wa 12. Hapa ni wakati Yesu alienda kanisani. Akakuta katika kanisani watu wanafanya biashara. Akakuta kuna watu wananunua, kuna watu wanauza. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikasirika sana, ni kwa sababu aliona hii ni nyumba ya Mungu, isiyo nyumba ya kufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati watu wanafanya biashara katika kanisani, mnakuwa mnakosea Mungu tena sana. Hebu angalia vile Yesu alikuwa mwana wa Mungu, yani ni mtakatifu, hakuwa ametenda dhambi. Lakini alienda pale kanisani, akaona kuna wanunuzi wananunua na kuna watu wanauza. Yesu hakutaka kujua, alichukua vitu akatupa, hasira akatupanisha kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati unafanya kanisa ama kazi ya Mungu kuwa biashara, oh my God, Mungu atusamehe. Hii ni onyo kwa watumishi wa Mungu, kwa wanabii wa Mungu, kwa mapasta, kwa mabishop. Siko hapa kuhukumu, siko hapa kupiga mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, and I will be pastor, I will be bishop, I will be mnabii. Yeah, I will be bigger. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi pia sitakubali kwa sababu tayari Mungu ameshaniambia. Kazi ya nyumba ya Mungu sio ya biashara. Kama unataka kulipiwa rent, sema nataka munilipie kanisa. Lakini usifanye kazi ya Mungu kuwa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye kazi ya Mungu kuwa conman ama conwoman. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa sio kanisa ya biashara. Kazi ya Mungu sio ya kuuza. Oh, rabakayanderebozaya. Mungu alikupatia bure, peana bure. Lakini ni kweli kanisa, watu wanalipa kanisa, watu wanalipa stima, watu wanalipa maji. Kama uko na kanisa, sema nisaidieni kulipa kanisa, nisaidieni kulipa maji. Useme nisaidieni kulipa kanisa ya Mungu, nisaidieni kulipa maji, ili pia nyinyi mkikuja mnapata mali, mnakuja kuhudumiwa, mnapata kila kitu iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko ya Mungu inasema nimewapatia bure na nyinyi peaneni bure. Lakini unakuta kama unataka kufanyiwa deliverance ni lazima ulipe. Kama unataka kufunguliwa ni lazima ulipe. Kama we ni mgonjwa ni lazima ulipe. Kama umefungwa na mashetani ni lazima ulipe. Sikuona mahali Yesu aliitisha pesa. Jina la Mungu liinuliwe. Lakini sisi wenye tumeombewa pia sisi tunafaa kutoa shukurani, kwa sababu hiyo pasa anataka kukula, anataka kukunywa. Pia sisi kondoo, wacheni tukue tu appreciate. Tukiombewa na mchungaji, mpatie ili aache kukuomba, ili aseme unilipe. Unajua kuna kitu unaweza sema kweli mchungaji fulani amenifanyia kitu fulani na nimefaulu kwa sababu ameomba, Mungu akamsikia akajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoa ile shukrani. Kuna wengine wanaombewa kazi, toa shukrani. Kuna wengine wanaombewa ndoa, toa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia usisahau kutoa fungo la kumi. Jina la Mungu liinuliwe. Na pia usisahau kutoa sadaka. Jina la Mungu liinuliwe. Na pia usisahau kutoa thanksgiving. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku hizi kanisa ya Mungu imekuwa biashara.
Imekuwa soko. Rabakaya nderebo zaka. Najua sio wengi watafurahia, lakini wacha tu niseme, maana sio mimi nasema, ni Roho Mtakatifu, na nimesoma katika maandiko, sio mimi niliyeandika hii maandiko. Jina la Mungu liinuliwe. Yaani unakuta kazi ya Mungu inakuwa biashara. Kutolewa pepo, Yesu alisema nimewapatia bure, toaneni bure. Siko hapa kupiga mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliponya bure. Tuliona mwanamke tunamjua kama aliyemwaga damu miaka 12. Kwa sababu ya imani yake alishika mavazi ya Yesu. Nguvu ikashuka, ule mwanamke akapokea uponyaji. Ni kwa sababu alijua mimi hata sitaki kuangalia uso wa Yesu, sitaki kuangalia hata nywele zake, lakini najua nikishika mavazi yake nitapokea uponyaji. Jina la Mungu liinuliwe. Yesu aliponya, alitoa mapepo. Kulikuwa na mtu alikuwa na wendazimu, alikuwa amejaa maroho za kuzimu, alikuwa amefungwa na minyororo zote za giza. Lakini Yesu aliondoa zile pepo. Tuliona hadi akiponya vipofu, viwete, watu walikuwa na kifafa. Jina la Mungu lipewe sifa. Lakini hakuwaitisha hata shilingi. Na aliambia wanafunzi wake, nimewapatia bure na nyinyi mpeane bure. Sisi ndio wanafunzi wa Yesu. Tumepatiwa bure huduma ya Mungu, wacha hata sisi tuwapatie bure. Unakuta mtu ameenda kanisani akiwa amefungwa kwa sababu ana pesa, anarudi tu jinsi alivyo. Rika ya ndereboziaka. Mwingine amefungwa na roho za umalaya, mwingine amefungwa na roho za kuzimu, lakini kwa sababu ana pesa hawezi funguliwa. Kuja siku fulani na kuja na pesa fulani. Umepatiwa bure, peana bure. Riba kayande reboza kayande. He Jehova rikia linaya zakayanda rabozaya. Mungu atuonekanie na Mungu atupatie hekima. Yesu alikasirika ni kwa sababu vile aliona kanisa imekuwa ya biashara. Kuna watu wananunua na kuna watu wanauza, lakini Yesu hakutaka kuangalia, alitupa zote nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa sio kanisa ya kufanyia biashara. Jina la Mungu liinuliwe. Kama huwezi fanya kazi ya Mungu bila biashara kuitisha pesa, heri ufungue biashara ingine nje. Ufungue biashara ingine nje na ukuwe na kanisa. Kanisa ikuwe ya Mungu na ukuwe na biashara yako. Ili uache kufanya kazi ya Mungu kukuwa biashara. Ukitaka mafuta nipatie 5,000 ama nipatie 4,000 ama nipatie 2,000. Ni wapi pameandikwa ulipe? Mimi najua peana bure, ulipatiwa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia sisi wenye tunaombewa tukuwe na hekima. Ukiombewa ni vizuri ukarudisha shukurani, ile ule mtumishi asikose chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Jua hata Yesu aliombea watu wengi sana, lakini ni moja tu alirudi kusema shukurani. Hiyo ni kawaida kwa binadamu. Binadamu atakuja wakati ako na haja, lakini wakati haja zake zimeisha naenda, atakukumbuka tena wakati amepata shida. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo fanya kazi ya Mungu ni kwa sababu ni Mungu unafanyia. Jina la Mungu liinuliwe, jina la Mungu lipewe sifa. Wacha Mungu abaki kuitwa Mungu. Tuache kufanya huduma ya Mungu ni biashara. Tuache kufanya kazi ya Mungu ni biashara. Rabakaya nderebozia karabazaya. Watu wengi wamefungua makanisa kuyafanya biashara, lakini hawajafungua kanisa ili kufungua watu. Ni watu wengi wamefungwa na mapepo, ni watu wengi wako na majini, lakini hawana watu wa kuwatoa. Ni kwa sababu zile pesa wanaitishwa ama zile vitu wako na, yani hey, hawana. Unakuta mtu anauza ng'ombe ili aende apelekee mtumishi wa Mungu. Rika yanderebozi ya karaba ya zoko yande robo koyana kaya zikima yanderebozi yaka. Unakuta hata mwingine anauza shamba yake ili apeleke mtumishi wa Mungu, ati kwa sababu siwezi funguliwa bila 100,000, siwezi funguliwa bila 100,000. Ribakaya ndarobozi yaka. Hori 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 hori. Mungu atuonekanie. Kazi ya Mungu imekuwa biashara.
Msifanye Mungu kukuwa na hasira na nyinyi. Msiletee watoto wenyu shida. Unajua wewe unakula, unavaa suti, unajiona uko sawa, lakini unaletea watoto wako shida. Kwa sababu usipolipa watoto wako watalipa. Usipoteseka watoto wako watateseka. Hakuna haja ubebeshe watoto wako msalaba. Hakuna haja ubebeshe watoto wako mzigo. Acha, usifanye kazi ya Mungu kuwa biashara. Jina la Mungu liinuliwe. Peana bure, ulipewa bure. Lakini kama ni kanisa unataka ilipo, sema tafadhalini naomba mnilipie kanisa isifungwe. Nilipieni stima isifungwe. Kama ni chakula ya tumbo, sema sina chakula ya tumbo. Lakini usiseme Mungu amesema ni lazima unipatie 5,000 ili ufunguliwe. Ni lazima unifanyie hivi ili ufunguliwe. No, don't do something. Usiseme kitu hakuna. Jina la Mungu liinuliwe. Ni kweli kuna madhabahu zinatufunga ama zinafunga watu. Lakini usifanye kazi ya Mungu kuwa biashara. Usifanye kanisa kuwa biashara. Yesu alikuwa na hasira kwa sababu alipata watu wanauza. Kanisa imekuwa soko. Kanisa imekuwa biashara. Jina la Mungu liinuliwe. Wacheni kucheza na kanisa ya Mungu. Wacheni kucheza na madhabahu. Wacheni kucheza na madhabahu. Nyinyi mliejitanisha na Mungu. Wacheni kucheza na Mungu. Mungu ni moto, anajibu kwa moto. Mungu sio mtu wa kuchezea. Mungu sio brother yako wala sio sister yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu sio mtu wa kuchezea. Hey, kweli hamshangai kwa sababu ya huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, aliyekuweka pumzi, ndio maana unapumua. Kwa nini tunacheza na kazi ya Mungu? Why? Hey! Kama huwezi maintain kazi ya Mungu, achana nayo. Wachana nayo. Usiweke kuwa biashara. Ambia Mungu akubadilishie, akupe kingine. Mungu ako nazo. Kwa Mungu ni yani kuko na store ya kila aina. Kama ni uimbaji, ukitaka chochote unataka, itisha Mungu atakupatia. Lakini usifanye nyumba ya Mungu kukuwa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Mungu atusamehe. Mungu asamehe watumishi wake. Mungu asamehe wanabii. Mungu asamehe mtu yoyote aliyejitanisha na Mungu, lakini amefanya kazi ya Mungu kuwa biashara. Mungu atusameheni ikiwa mmoja wao. God forgive us. Mungu atusamehe. Kazi ya Mungu sio ya kuchezea. Jina la Mungu sio tissue paper. Jina la Mungu sio ile kikapu unaendanga nayo soko. Unaitumia vile unavyotaka. Tii sauti ya Mungu. Wakati ulikubali kufanya kazi ya Mungu, kuna vile mliagana na Mungu. Usifanye kazi ya Mungu kuwa biashara. Don't do it. Don't do it. Na kama unafanya, enda utubu na Mungu atakusamehea na uache. Ambia Mungu, kweli uliniita, wewe ndio unajua nitakula nini, nitavaa nini. Lakini sio kwanza kufikiria mambo zako. Mungu amesema umefungwa na kitu fulani, lazima uniletee pesa fulani ili ufunguliwe. Don't do that. Ongea jinsi Mungu anavyokuambia, nena nena. Kama hajanena nawe nyamaza. Kama haujui nyamaza. Na ndio maana alisema masikio itwe masikio, kichwa itwe kichwa, jicho itwe jicho. Usiongezee, usitoe toe. Nena kulingana vile Mungu amekuambia. Sina mengi ya kuambia. Hiyo imekuwa onyo kwa watumishi, kwa kila mtu yoyote anafanya kazi ya Mungu akiifanyisha kama ya biashara. Stop from now. Hata kama unaona mambo yako inaenda vizuri, haujui kesho. Haujui kesho itazaliwa lini. Haujui watoto wako watapitia wapi. Hujui umezaa. Haujui kifo yako itakupata wapi. Na ukikufa haujui watoto wako watalipa nini. Haujui watateseka vipi. Tuache kubebesha watoto wetu mizigo. Tuache kuacha watoto wetu wahangaike kwa sababu ya dhambi zetu. Na ukilaaniwa na Mungu hakuna mtu anayekubariki. Hata uende kwa watu wakumwagilie mafuta, never. Mungu akikulaani, Mungu akikulaani, Hakuna atakaye kubariki, hata mamako mzazi. Heri ulaaniwe na mzazi, Mungu akubariki, kuliko ulaaniwe na Mungu. Hakuna atakaye kubariki. Nani? Maybe shetani. Mungu awabariki na mkuwe na siku njema. God bless you. Mwenye masikio asikie, mwenye macho asome maandiko ya Mungu na elewe.